Nyingi wana historia yao, watu waijua historia yao. What Young Africans has done wameandika. Hii itakuwapo for the generations and generation, watu wanajua hii imetokea kwa Young Africans.
Ndio. Tuzungumzie sasa mafanikio yao ambayo wameweza kuyapata katika msimu misimu ya nyuma uliweza kutabiri kwa maana Young Africans unawaona wakipiga hatua ndani ya pitch na nje ya pitch. Sasa wamepata mafanikio kwa maana kuchukua ubingwa back to back mara tatu. Unajisikiaje na unaweza kuzungumza nini?
Unajua hii sio luck. Hii ni kazi watu wameifanya. Ni nani anaifanya? Ni utendaji wa klabu, ni rais wa klabu, ni watu wote na management wa club wameonesha, wameendesha club proper. Mafanikio yatakuja. So tuwapongeze na nimwite CEO Mtine aja azungumze na nini, nimseme
Kidogo siku ile wakati kidogo wakati
tumpongeze huyu jamaa, wajua wamefanya kazi kubwa sana pale Young Africans. Hii function tumekuja kuiona tonight sio rahisi, especially in Africa. Watu wa Afrika hawawezi kuandika na historia zao. Unaona mtu mwingine anaandika historia kwa mfano ya Kaizer Chiefs, sio Kaizer Chiefs pekee wameandika historia yao waiweke in a history book. So tuwapongeze Young Africans, tuipongeze leadership na Rais Hersi Said na mafanikio na vision wa nao kuendesha hii club waipeleke mbele. Na huyu jamaa CEO mwenzangu tumpongeze na yeye, wamefanya two back to back winnings trophies, so it's something very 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 good.
ndio tuzungumzie kwa sababu hapa nazungumzia leo kuandika kitabu cha historia, na miongoni mwa historia ambazo wameweka chini ya CEO Andrew Mtine ni Young Africans kuweza kusema kufikia ile hatua ya ligi ya mabingwa baada ya miaka 25, na isingekuwa labda kudhulumiwa goli ile na Mamelodi. Nataka uzungumzie wewe ulikuwa uwanjani, kwanza ulijisikiaje?
Hii issue ya goal ya Yanga sio goal ya Mamelodi, ni goal ya Young Africans. Mimi nataka niongee kwa ushabiki wa football. Mimi nimeona goli. Mimi nimeona goal. Kingine sijui nini imefanya hiyo.
Tuzungumzie sasa wewe kama CEO wa zamani kidogo tu, watu wangependa kusikia comment yako kuhusiana na Simba Sports Club ambacho kinaendelea sasa hivi. Unaweza labda ukazungumziaje kwa sababu umeshawahi kupita
Wakala wangu ni nangu. Ongea na wakala wangu. Unataka kunirudishe pale.
kama former CEO wa Simba, kama former CEO wa Simba.
Tuiache za Simba hapa, tunakuja kwa Young Africans. Exactly. Tuiache za Sanga.
Shukrani.
Baadaye.
Yapi ya kutuambia siku hii ya leo?
Hongera sana.
Nashukuru.
Msimu uliopita mlizindua documentary, msimu huu tunaona mnazindua kitabu.
Yeah.
Ni namna gani ambavyo mnatumia muda mwingi kuendeleza vitu kama hivi ambavyo vinaongeza thamani kwa club?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hapa leo. Ni siku ya kihistoria ya klabu yetu. Klabu yetu kwa ukubwa wake tunasema ilianzishwa tarehe 11 Februari 1935 na ni muda mrefu sana, miaka takriban 89. Mungu akijalia panapo uhai mwakani tutakuwa tunatimiza miaka 90. Kuna mambo mengi yamepita kwenye club, mengi sana. Kuanzishwa kwake, sababu ya kuanzishwa, chimbuko la kuanzishwa klabu hii, maisha yake katika safari ya miaka 89, wapi ilipotoka, wapi ilipita na leo iko hapa, nini kimejiri hapa katikati. Leo tutakwenda kukiona kupitia maandiko ambayo yamekusanywa kwenye karatasi na yakatengeneza kitabu cha historia ya klabu ya Young Africans. Niwakaribishe sana, sitaki niharibu uhondo. Twendeni tukafurahie tukio la leo ambalo litaendelea kubaki kwenye karatasi kwa muda mrefu. Tumedocument sehemu ndogo ya historia ya klabu hii. Wakati wazee wangu wanakiandika hichi kitabu, walikuja na proposal ya kutengeneza kitabu kisichopungua kurasa 600 700. Na tukaona hapana, utakuwa ni mzigo mkubwa sana.
Tuanze na hiki ambacho tunacho leo. Tutakuwa na kitabu chenye kurasa zaidi ya 251. Tutaenda kukiona. Taarifa zilizokuwa humu ndani zimechakatwa na taarifa hizo ni sehemu ndogo ya historia ya klabu hii. Kama ninavyosema, tumekwenda kufungua milango ya kuweka rekodi, kuweka hivi vitu kwa maandishi ili jamii ya sasa na ya kesho iweze kupata hicho ambacho kilijiri katika klabu hii. Kwenye uhalisia, tungeweza kutengeneza kitabu kikubwa sana, tungeweza kutengeneza, tungechukua pages kadha wa kadha, lakini leo tumewaletea kitabu ambacho kinabeba sehemu kubwa ya historia ya klabu yetu, na niwahakikishia kwamba kitakuwa kitabu ambacho kitatumika kwa ajili ya kufundisha nini ambacho kilitokea na kuhabarisha kilichotokea nyuma, lakini pia kitabaki katika kumbukumbu za maktaba zetu. Na nichukue fursa hii kuwapongeza sana walifanya kazi hii, na leo mtaiona hiyo kazi, nisiwaharibie uhondo. Karibuni sana kwenye hili tukio, twende kwa pamoja mpaka mwisho wa tukio hili ili muweze kukipata hicho kitabu. Na tutatangaza njia za kupata kitabu hicho. Unaweza ukakipata kupitia hard copy ambazo leo mtaziona. Tuna level ya pili ya hard copy ambazo quality yake imetengenezwa hapa Tanzania, na tuna level ya tatu ya kuwa na soft copy ya kitabu hicho kwenye digital platforms, tukianza na application ya Club Young Africans. Immediately baada ya leo kuzinduliwa, kitabu hicho kitapatikana kwenye app, utaweza kukisoma kupitia pale kwa gharama ndogo sana. Na zaidi ya hapo, kopi zitasambazwa kwenye maktaba kadha wa kadha ili watu wanaopenda kusoma waweze kupata fursa hii. Lakini mligusia kuhusu documentary. Ni documentary ni eneo jingine zuri. Wako watu ambao sio wapenzi wa kusoma sana, tunayo documentary na nisiwaharibie uhondo, pia ni tukio ambalo tutakalifanya kuonyesha nini ambacho tumekipitia katika msimu huu. Kwa hiyo muwe tayari pia kwa ajili ya documentary ya msimu huu ambao ni mwendelezo wa kile ambacho tukifanya mwaka jana. Karibuni sana kwenye hafla hii na niwatakie jioni njema. Asante.
Historia ya klabu, wakati mwingine na sisi tutakuja kuwahadisia wajukuu zetu kwamba klabu yetu ilianzishwa hivi, sababu yake ni hii na hii na hii. Hii utaitoa Yanga, huwezi kuipata mahali pengine. Yaani kwenye hivi vilabu vyenu vya hapa vya kikorokoro vya kidunduka hivi vya hapa, yaani hii unaipata Young Africans, huwezi kuipata mahali pengine, kwa sababu sisi tunazo documentary za msimu ambazo zinatugaia mambo ya ndani yanayotokea nyuma ya kamera ambayo sisi mara nyingi huwa hatuyajui.
Tunaona nyinyi nyumbani.
Lakini leo tunaletewa historia ya klabu yetu na mambo utapata Yanga. Alafu kwa sababu ni watu wasomi wanaweza kusoma wakaelewa, sio mashabiki mbumbumbu kama ambavyo wenzetu waliitwa na mwenyekiti wao kwamba wao ni mbumbumbu. Sasa ukiwa mbumbumbu huwezi kuletewa.
Wenzenu wakina nani kwanza, tuwekane wazi hapa.
Au mimi nawazungumzia madunduka, makolo, makolo bwanje. Yaani kama unafanya jambo na unaitwa mbumbumbu, ukishakuwa mbumbumbu huwezi kuletewa kitabu ukasoma. Sisi ni weledi, ni wananchi na tunaelewa namna gani tunaendesha mambo yetu, na ndio maana tunaletewa kitabu kwa ajili ya kusoma.
Furaha ni ipi kuona klabu inazidi kufanya vizuri katika nyanja mbalimbali? Tunaona ubingwa makombe mnakusanya, lakini pia matukio makubwa ya kihistoria ambayo tunayaona barani Ulaya yanafanyika na baadhi ya vilabu mbalimbali. Pengine wana Yanga mnahisije chini ya uongozi wenu wa Rais Engineer Hersi Said?
Ndio maana wakati wote tunakuwa tunampongeza rais wetu ya kwamba anaendesha mambo kwenye weledi, anaendesha mambo katika viwango vikubwa. Leo tuna jambo hili, kesho tuna jambo lile, kesho kutwa tuna jambo hili. Klabu haipoi, sio klabu kwa ajili ya dakika 90 tu peke yake. Kuna mambo mengine ambayo yanawafanya wanachama na mashabiki kuendelea kuhamasika na timu yao. Hiki kitabu kitatuongezea nguvu sana wanachama kwenye kuijua historia ya klabu na wapi tunataka kuelekea.
Ndio. Salamu sasa kwa hao madunduka unaowaita wewe, unawaambia tumalize na hilo.
Klabu imeanza kufungia mashabiki, itakosa mashabiki wa kushangilia, na kama klabu imeanza kufungia mashabiki, basi hata timu ambayo itakuwa na wanachama ambao wana uwezo wa kuisupport timu yao, mimi sioni hiyo timu. Leo nimeona umefungiwa wanachama wawili nguli wa klabu yao. Kwa maana kama unaweza kufungia wanachama, hiyo timu wewe hutaki wanachama, maana yake wameshaanza kufukuzana wanachama, watafukuzana na matajiri, wengine hawataki wenyekiti. Pale panatakiwa pasiwepo na timu, kuwe na empty set, empty set. Hapatakiwi kuwa kabisa na timu.
Sawa, tukutane baadaye.
Tupate burudani.